Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwa aya ya 27 mpaka ya 33 kisa hiki ikisema, faatat bihi qaumaha tahmiluhu, kwamba mara baada ya Bi Maryam kujifungua mtoto akawajia watu wake ilhali amembeba mtoto yule. Na ikumbuke Mwenyezi Mungu alimwambia kwenye aya tulizosoma nyuma, akiulizwa na mtu yoyote yeye aseme, yani atoe ile ishara kwamba yeye bwana amefunga nadhiri yake kwa Mwenyezi Mungu ya kutokusema na mtu yoyote. Kwa hiyo awaashirie kama wana maswali wamuulize yule mtoto. Kwa hivyo alipojia watu wake amembeba, Mwenyezi Mungu anatuhadithia watu wake wale, qalu, wakasema kwa kustaajabu, ya Maryam, ewe Maryam, laqad jiti shay'an fariyan, umekuja na jambo kubwa kabisa, sio la kawaida, hatukutarajia wewe kuja na jambo namna hii, jambo kubwa, jambo la kuchukiza. Kwa kumuona kawaendea ana mtoto. Kisha wakaendelea kwenye kule kustaajabu kwao, wakamwambia ya ukhta Harun, ewe dada wa Harun. Wanazuoni wakafasiri kwamba ima Harun huyu hapa atakuwa alikuwa ni mtu mwema katika Bani Israeli akiitwa jina la Harun, au pengine wakasema kwamba huyu ni kwa sababu pengine ukoo wake, hasabu yake huyu Bi Maryam inarudi kwa Nabii Harun. Pengine na Harun yule wakati ndugu yake Nabii Musa imepita takriban miaka 1000 katikati yao. Kwa wengi wanasema Harun aliyotajwa hapa alikuwa ni mwema katika Bani Israeli, na namna alivyokuwa mtu mwema, mtu mcha Mungu, akifanya ibada, yeye Bi Maryam alifananishwa ule ucha Mungu wake na yule Harun. Kwa hiyo ndio maana hawa wanasema ewe dada yake Harun. Watu hutumia neno hilo siku hizi, au mtu akionekana anafanya mambo mazuri akasema ndio kinyumbu cha tupe baba na hao huyu bana ndio mawali wenyewe. Kwa hiyo siku akifanya tofauti, watu hutumia jina lile lile kustaajabu kuwa hatukutarajia wewe kwa namna ulivyokuwa unajionyesha kwenye jamii kuwa wewe ungekuwa na mambo haya. Kwa hiyo pia ni darasa kwamba mara nyingi sisi wanadamu hushtushwa na yale mambo tunayoona dhahiri yake, wala watu huwa wasubiri mpaka wasikie waweze kuhukumu. Maana kitu vile kinavyoonekana kitahukumiwa hivyo hivyo, alafu baadaye wakija kujua kwa sasa inabadilisha mitazamo. Kwa hivyo wao wakasema, ya ukhta Harun, e dada wa Harun, wewe sisi tunavyokujua ukhta Harun, wewe ma kana abuki mraa sawi, baba yako hakuwa mtu muovu, manake hakuwa mtu mwasherati, hakuwa mtu mzinifu, tunajua. Wama kanat ummuki baghia, wale mama yako pia hakuwa mtu mzinifu, muhuni wa ovyo. Vile vile fundisho jingine, kwa mara nyingi binadamu matarajio yao ni kwamba wazazi wakiwa wema wanatarajia wema ule wauone kwa watoto wa wazazi wake. Ikiwa tofauti, hilo linawashtua. Tena wale wanaoshtuka wakati mwingine wanaweza kuwa wako nayo mtu katika ulevi, yani wote wanalewa, lakini yule tu kwa sababu yeye mtoto wa shehe ndio watamgeuzia kwamba hii hata wewe mtoto wa shehe tena uko huko, kwamba yeye tu ndio inaonekana ajabu.
Kwa hivyo hawa wanasema sisi tunajua baba yako hakuwa mtu muovu, hakuwa mtu mzinifu. Wama kanat ummuki baghia, wala mama yako vile vile hakuwa mtu mwasherati. Vipi Maryam leo unatujia na mtoto na tunajua hujaolewa na baba yake hajulikani? Bi Maryam akatekeleza maagizo aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Fa asharat ilaihi, akaashiria tu kwa ishara kwamba amuulize mtoto. Qalu, wakasema wale pia kwa kustaajabu kuona kwamba hilo ni jambo halimkiniki. Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tuzungumze sisi na kitoto kimezaliwa ndo kwanza kiko kwenye ile cradle, kisusu kile, hajiwezi chochote, ndo tumuulize yeye aseme, haiwezekani. Qala, akasema Nabii Isa wakati bado mtoto namna hii, inni abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, Mwenyezi Mungu amenipa kitabu. Imeelezwa amenipa kama tayari kishapewa kwenye lugha ya Kiarabu, kwa maana ya hakika kwamba hicho kitabu atakuwa amepewa nacho ni hichi. Waja'alani nabiyya, na amenifanya mimi kuwa ni mtume, kwamba tayari ni hakika kwamba yeye ameletwa ili aje kuwatumikia. Waja'alani mubarakan, na amenijalia mimi kuwa ni mwenye kubarikiwa. Aina ma kuntu, popote pale nitakapokuwa. Wa ausani bisalati, na amenihusia sala, wa zakati, na zaka, ma dumtu hayya, muda wa kuwa niko hai hapo ulimwengu. Wa barran biwalidati, na vile vile amenihusia niwe mwema kwa mzazi wangu huyu. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na wala hakunifanya mimi niwe mwenye kibri na niwe mtu shakii muovu. Wassalamu alayya, na ni amani juu yangu, yauma wulidtu, siku niliyozaliwa, wa yauma amutu, na siku nitakayokufa, wa yauma ubathu hayya, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Nabii Isa akaondoa ile hali ya vurumai ya kutoelewana iliyotokea pale, kwa badala ya Bi Maryam yeye kujieleza, Mwenyezi Mungu akafanya Nabii Isa mwanawe mtoto mchanga ndio atoe maelezo ya kumtakasa yeye kwamba si mtu mbaya, hakuna baya alilolifanya. Kwa hivyo wao walimstaajabu, ya ukhta Harun, dada yake Harun, ma kana abuki mraa sawin, baba yako hakuwa mtu mbaya, wama kanat ummuki baghia, wala mama yako hakuwa mwasherati. Kama tulivyosema, kafananishwa na Harun, alikuwa mtu mwema akijishughulisha sana na ibada, kwamba na yeye kafananishwa huko, au ewe ambaye uko kwenye kizazi au ukoo wa Harun ndugu yake Nabii Musa. Na alipojibu mwanawe ikawa amemtakasa. Kama tulivyosema, kila aya tunapozisoma zina mambo ya mazingatio ya sisi kubeba tukaishi nayo. Ukisikiliza hivi unaweza kuona ni hadithi tu iliyopita miaka mingi sana. Ukirudi kwenye mazingatio yake utaona huyu mtoto ambaye kuletwa kwake katika ulimwengu ni muujiza. Alipopewa nafasi ya kusema, mtoto huyu amejisifu yeye mwenyewe kwa kujieleza Kwa sifa tisa ambazo zile tisa kwetu sisi ndo zina mazingatio, kwamba tisa zile zinatuondoa kwamba ni hadithi tu iliyopita, zinatuleta kwamba zipo mpaka katika maisha yetu na mpaka kumalizika kwa dunia. Ya kwanza, alipoanza kujieleza akasema inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Tunajifunza nini? La mwanzo kabisa alilolisema yeye ni kutambua kwamba yeye ni mja wa Mungu. Anatambua na kujitakasa kwamba yeye sio mtoto wa Mungu, kama ambavyo baadaye sasa ikaja kuzungumzwa kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi pia tujitambue, popote utakapokuwa, vyovyote utakavyokuwa, ujitambue kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kama tulivyofundishwa kwenye dua ile maarufu kwamba tumefunzwa tuseme Allahumma inni abduk, ewe Mwenyezi Mungu, mimi ni mja wako, ibnu abdik, mtoto wa mja wako, ibnu amatik, mtoto wa mjakazi wako. Kutambua kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usijinyanyue sana, usifanye mambo ukasahau kwamba wewe ni mja na kwamba Mwenyezi Mungu anaendesha mambo yetu kwa namna atakavyo. Kwa hiyo aliyesalimika katika waja wa Mwenyezi Mungu ni yule anayejisalimisha na kujitambua kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nasiyati biyadik, huu ubongo wangu wa mbele au mbele ya kichwa changu, ambao leo inafasiriwa hapo ndo kuna mambo yote ya binadamu, mipango na kila kitu. Tumefundishwa tuseme bana, ubongo wangu wa mbele huu upo katika milki yako Mwenyezi Mungu, wewe ndio unaweza kufanya utakavyo. Madhi fiya hukmuk, kwangu mimi zinapita hukumu zako kwa namna unavyotaka wewe. Adlun fiya qada'uk, kwako wewe ule uadilifu wako na hukumu zako unazopitisha mimi napokea kwa namna utakavyo wewe. Wazuoni wakatufasiria hapa aliposema madhi fiya hukmuk, kwa mambo yote Mwenyezi Mungu uliyoyapanga ya kidunia na ya akhera, kimwili na kiroho, yanakwenda kwa namna utakavyo wewe. Sehemu moja ya mwili hatuna khiari, sehemu ya pili ya kiroho kule Mungu kakuachia wewe mwenyewe uangalie mazuri haya, mabaya haya. Akasema mazuri fata, mabaya usiyafate. Lakini kwenye mwili hatuna khiari. Huwezi kusema sasa hivi najizuilia nisizeeke tena niishi hapa, haiwezekani. Huwezi kusema sasa bwana nishafikisha miaka 25 sitaki kukua tena, nataka kubaki hapa, haiwezekani. Huwezi kusema kwa nini meno yangu yanaota naishi hapa, nataka yaendelee, haiwezekani. Maana yake kila kitu katika miili yetu madhi fiya hukmuka, kinakwenda kwa namna alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Dua hii inatuthibitishia hiki ambacho Nabii Isa anasema. Neno la mwanzo kutoka anasema inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Mafundisho yaliyopo hapa, ukifanya biashara, cha mwanzo kinachotakiwa kitangulie, ujijue kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ukiajiriwa, ukiajiri, chochote unachofanya usisahau nafasi yako kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe hajajitenga akawa mbali na mja wake.
Tuambia wazi katika Qur'ani, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, anasema yeye yuko na sisi popote tunapokuwa. Sasa ukishajitambua kwamba wewe ni mja wa Mungu na ukatambua kwa Mwenyezi Mungu yuko na wewe popote pale unapokuwa, itatosha kukufanya ufanye anayoyapenda, ukimbie yale usiyoyapenda. Ni kama mtoto anapokuwa na mzazi wake, kama alikuwa machachari namna gani, na wewe hujui kama yule ndo babake, utajua tu kwa namna siku ile tukikutana ukizungumza naye kwamba itakuwa tofauti, hawezi milikiwa sauti sana na nini, utajua huyu maana yuko mbele ya mzee wake, kwa hiyo ndio maana anachunga adabu kwa hali ya juu. Ndio wanazuoni wametuambia tukishajua kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi na tukawa na yakini, basi wanasema ihfadhi maiyata walzam laha husna al-adab, hifadhi ule upamoja wako na Mwenyezi Mungu, na ndani ya ule upamoja ulazimishe adabu nzuri. Hilo ni jambo muhimu. Kwa hiyo la mwanzo fundisho ni ile, anasema inni abdullahi, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. La pili, atani alkitabu, Mwenyezi Mungu atanipa kitabu mimi, Injili. Ameshakadiria na hukumu yake imekwisha tambulia kwamba atanipa kitabu nitakapofikia wakati wa kupewa, na nitakuwa mtume mwenye kitabu. Wakati ule anazungumza Nabii Isa. Sisi ukileta kwenye maisha yetu vile vile kitabu tunacho, tumekwisha pewa hicho kitabu. Sasa kazi iliyopo ni kukitumia kitabu ambacho aliotupa mwenyewe katuambia fihi hudan lilmuttaqin, ndani yake kuna mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Ukikishika ukakifuata huwezi kupotea, ukikiacha ndio unapotea, unachanganyikiwa. Kwa hiyo tunasoma yeye alisema atani alkitab, tusiache kule, tukiileta kwenye hali yetu sisi, na sisi tunacho kitabu tulipewa. Waja'alani nabiyyan, sifa ya tatu anasema na Mwenyezi Mungu amenifanya mimi, amenikadiria kwamba mimi nitakuwa mtume. Wanazuoni wanatuambia maneno haya anayasema Nabii Isa yakithibitisha kumtakasa mama yake na yale waliomnasibisha nayo wakafanya machafu kazini, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajajaalia mtume yoyote katika mitume yake kuwa ni mtoto wa zinaa. Kwa hivyo anasema amenifanya kuwa mtume. Sisi hatujapewa sifa hiyo, lakini sisi tumepewa mtume ambaye kasema ana rahmatu muhdatu, mimi ni rehma iliyotolewa tunu, kwamba rehma hii mkiitumia vizuri mambo yenu yatakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hakuna utume kwetu sisi, lakini tumeletewa mtume wa mwisho ambaye Mwenyezi Mungu kamleta ili awe rehma kwetu. Tunamtumiaje? Sifa ya nne, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, Mwenyezi Mungu amenifanya mimi niwe mwenye manufaa mno kwa waja, manufaa mno kwa watu wake, mwenye kuwafundisha kheri, mwenye kuwaongoza katika njia sawa sawa popote pale nitakapokuwa. Hii nayo haitoshi kuihadithia tu.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaeleza sifa za muumini, sehemu moja akasema muumini ni kama mtende, akafananisha mti wa mtende kwamba kila kitu katika mti wa mtende zikiwemo na tende zenyewe ni manufaa. Sehemu nyingine akasema almuminu manfaa, muumini anapotimia muumini kweli, kila jambo lake ni manufaa. Akasema imma shaitahu nafaa, ukitembea naye utapata manufaa. Wa in shawartahu nafaak, ukimshauri utapata manufaa. Mpaka akamalizia mwisho wa hadithi kwamba kila kitu kwake yeye ni manufaa. Anasema Nabii Isa, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, Mungu kamfanya yeye mwenye manufaa kwa waja popote pale atakapokuwa. Hapa sisi tujikague, wewe je, ni manufaa? Akaeleza sehemu nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli hasa ni yule ambaye wenzake wanapata salama kutokana na ulimi wake, hawasengenyi, hawasemi vibaya, hawafitinishi, hatengenezi maneno ya uongo, na kisha wanapata salama kwenye mkono wake, manake hafanyi vitendo vya kuwaumiza. Unajipima wewe umo umo, kwa sababu hiyo ni sifa nzuri anayoieleza Nabii Isa kwamba Mungu kampa, kama ambavyo sisi tunatakiwa tujipambe nayo, manake vile vile tuirithishe kwa watoto wetu na wale tunaowalea, kwamba mtengeneze unayemlea awe mubarakan aina makana, popote atakapokuwa yeye awe ana manufaa, kwa sababu watu tumegawanyika kwenye makundi mawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza kwenye hadithi mbili tofauti. Moja akasema kuna mustarihun na mustarahun anhu. Siku moja ilipitishwa jeneza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza hilo swali, jamani, huyu anayepitishwa ni mustarihun am mustarahun anhu? Kiswahili, huyu anayepitishwa anakwenda kustarehe kutokana na tabu za dunia na mashaka yake, au sasa kwa kuwa kafa watu wanastarehe kuwa hayupo tena? Kwa hiyo masahaba wakauliza tofauti ya mustarihun na mustarahun anhu, akawaambia wa kustarehe ni yule kwamba sasa amekufa, dhiki zote za dunia zimekwisha, sasa alikuwa mtu mwema, kaishi vizuri, sasa anakwenda kwenye malipo yake ya sawa sawa. Yule ambaye alipokuwa yupo yeye ilikuwa ni tabu na mashaka na dhiki kwa wengine, watu sasa wanastarehe na maudhi yake na mambo yake. Sehemu nyingine akasema wapo katika baadhi ya watu maghalihu lishari wa mafatihu lilkhair. Wapo katika baadhi ya watu, anasema Mtume, popote wakiwa wanashika kufuli za mambo ya shari na wanafungua za mambo ya kheri. Anasema wapo katika baadhi ya watu vile vile, popote wakiwa wao wana funguo za mambo ya shari na wana kufuli za mambo ya kheri. Wajaalani mubarakan aina ma kuntu. Wewe unadhani, manake wala usiende mbali sana, pale nyumbani kwako, kwenye familia yako, wewe uko kundi gani? Mustarihu au mustarahu an? Wewe uko upande gani? Neno zuri la Kiingereza, yani wewe ni part of the problem au part of the solution? Pakikaliwa kikao cha familia kutengeneza mambo ya kifamilia, Wewe ukiwa unaingia, watu wanasema alhamdulillah ikaja, au wanasema bismillah, sijui tutaanza na nini lakini. Wewe uko upande gani? Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Makureishi pale walipotofautiana nani ataweka Hajarul Aswad pahala pake, wakakaribia kupigana, wakasema sasa bwana hakimu atakayetusuluhisha hapa awe mtu wa mwanzo atakayeingia hapa msikitini. Akaingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasemaje? Radhina bil amin, tumeridhia bwana huyu, tunamjua mwaminifu, mtu sawasawa, atakachohukumu tumeridhia. Wewe mambo yakiletwa familia sasa imetofautiana, wanatafuta wa kuhukumu, wewe ukitokea unakubalika? Uko upande gani? Nabii Isa anatufunza na Mwenyezi Mungu katuwekea hapa, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, Mungu mimi amenijalia ni mwenye manufaa kwa waja popote nitakapokuwa. Na ndivyo watu wema walivyokuwa. Watu walisafiri maelfu kwa maelfu ya masafa, wakatoka wakaenda mbali na miji yao, lakini kule walipofika bado wakawa mubarak, wakawa na manufaa. Ukienda leo Istanbul unakuta kuna kaburi lile la Abi Ayyub al-Ansari. Sasa unapima yale masafa kutoka huko alikotoka Madina mpaka kufika pale wakati huo, lakini alipofika pale amekuwa mubarak, amekuwa na manufaa, ameasisi mambo ya kheri na mpaka leo anakumbukwa. Angalia Saidina Bilal alipotoka Madina, kafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake kwa Mtume akaona hawezi kukaa kwenye ule mji, akaenda Sham. Kazi aliyoifanya kule mubaraka. Angalia alipotolewa Muadh ibn Jabal akapelekwa Yaman, kazi aliyoifanya. Tunaandika kile kitabu cha historia ya Uislamu kuja Afrika Mashariki, inaonekana pia waliotoka pale, kwa sababu kulikuwa na safari za kuja huku kutoka huko nyuma, walikuja huku kutoka kule Yaman, kazi walioifanya. Sasa wewe pale mtaani kwako tu wewe unafanya, yani wewe uko upande gani? Wewe kwenye familia yako uko upande gani? Ndio fundisho la hapa, wajaalani mubarakan aina ma kuntu. Kisha ya tano anasema wa ausani bisala, ameniamrisha Mola wangu kuswali, kwa sababu swala inamuunganisha mja na Mola wake, inasafisha nafsi, inamzuia na kufanya machafu. Swala na ameieleza Mwenyezi Mungu kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kama swala haikuzuii bado kwenye kile kigonjwa ambacho unacho na unajijua unacho, hadi ikifika Ramadhani unakuwa kama unafanya break tu. Sasa hivi unahesabu, pengine ushaanza maandalizi, ushapeleka salamu kule mabani, sasa hivi nitamaliza na kuja, utaenda wapi? Itakuwa wewe ulifanya kama vile mgomo wa kula na kunywa tu, kwa sababu dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hiyo ambaye imeombwa na malaika Jibrili, akawa anaitikia amin. Wa khaba wa khasira, Jibrili anasema amepata hasara huyu na ameangamia. Man adraka Ramadhani, ambaye kaidiriki Ramadhani alafu Ramadhani ikaondoka, Alafu akawa hakusamehewa na Mwenyezi Mungu. Na wanazuoni wanasema dalili ya kwamba huyu mtu kasamehewa, kama kabla ya Ramadhani alikuwa mwizi, baada ya Ramadhani awe sasa yeye ndo anatoa anawapa wengine. Yaani lazima huyo umebadilika. Kama ukubadilika, maanake sasa ulikuwa kwenye mgomo wa kula tu na kunywa. Wa ausani bisala, Mwenyezi Mungu amenihusia mimi, ameniamrisha kuswali. Wa zakati, na vile vile ameniamrisha kutoa zaka, ambayo zaka ndiyo kitakasa cha mali, na msaada kwa mafakiri na maskini. Madumtu haya, muda wa kuwa niko hai. Sita, wa barran biwalidati, na amenifanya niwe mwema kwa mzazi wangu huyo Bi Maria. Ameniamrisha nimtendee wema, nimtii, nimfanyie ihsani. Ila fundisho kwetu pia, inawezekana wewe unaye mama yako au hata mama ameshafariki. Rudi nyuma, tafakari uhusiano wako wewe na wazazi wako ulikuwaje? Uhusiano ulikuwa mzuri au uko naye sasa hivi uhusiano wenu ukoje? Kwa sababu hizi ndio sifa, kama vile mtu anatafuta mtu wa kumwajiri, hizi ndio sifa za kuajiri hizo ambazo Nabii Isa anatufunza, ili na wewe unataka kuajiriwa uweze kujiangalia unazo sifa hizo, uhusiano wako na mzazi wako ukoje? Yeye anasema mimi bana nilivyojaliwa na kuelekezwa na nakusudia kutii hivyo, Mwenyezi Mungu alitaka niwe mwema kwa mzazi wangu. Wewe uhusiano ukoje? Na huku kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dua iliyoombwa na malaika Jibril, pia anaitikia amin, kasema khaba wa khasir, kapata hasara na ameangamia yule ambaye kawadiriki wazazi wake wawili wako hai, halafu akashindwa kupitia kwa wazazi hao kuingia peponi kwa wazazi hao. Maanake kashindwa kukaa nao kwa wema, kashindwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa wazazi wake. Hili nalo ni fundisho jingine la sisi kulibeba. 7 na 8, Mwenyezi Mungu anatueleza, Nabii Isa anasema walam yaj'alni jabbaran shaqiya, kuwa anasema Mwenyezi Mungu hakunijalia mimi niwe mtu mwenye kibri cha kuacha kufanya ibada na kuacha kumtii mzazi wangu, hakunifanya hivyo. Kwa kufanya hivyo nikaje kuwa mtu mbaya. Sifa mbili hizo hapana, hakunipa Mwenyezi Mungu, hakunijalia. Maana yake nini? Na sisi tujikague, ili ukijikuta unazo sifa hizi ambazo Nabii Isa anasema hakujaliwa, usikimbie. 9 na mwisho, wassalamu alayya, na ni amani juu yangu, yauma wulidtu, siku niliyozaliwa. Kaambiwa kwamba ni amani kwa sababu Mwenyezi Mungu alimlinda na kila jambo baya na hofu siku ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hakudhuriwa na sheitani. Sababu kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, ma min mauludin yuladu, hakuna yeyote anayezaliwa illa yamassuhu shaitani hina yulad, Isipokuwa kuguswa na sheitani siku ile ya kuzaliwa, isipokuwa Bi Maryam na mtoto wake, kwa sababu ya dua ya mamake Bi Maryam alisema, wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi hiki kilichokuwa kwenye tumbo langu nilichotia nadhiri kikutumikie Mola wangu, na mlinda huyu na kizazi chake kutokana na sheitani aliyolaaniwa. Kisha wa yauma amutu, na amani juu yangu siku ya kufa. Wanazuoni wakafasiri siku ile ya kuzaliwa inajumlisha na maisha yake katika ulimwengu, kwamba Mungu atakuwa baadaye amemlinda na fitna ya uhai. Si tunaambiwa tuombe dua Mungu atulinde min fitnati mahya, na fitna ya uhai. Fitna ya uhai ni yale mambo yote anayokutana nayo mwanadamu katika uhai wake ambayo yanamfitinisha na Mola wake kwenye dunia, matamanio na mambo mengine ya kijinga ambayo anajikuta kaingia. Wa yauma amutu, na amani siku nitakayokufa, kwa maana fitnatul mamat tuliomba pia tujilinde nayo sisi, kwa maana ya fitna ya katika kaburi. Kisha wa yauma ubathu hayya, na amani siku nitakayozaliwa, nitakayofufuliwa tena kurudishwa kuwa hai. Sehemu tatu hizi kila moja ina misukosuko yake, lakini yeye Nabii Isa kwake yeye sehemu zote tatu ni amani. Wassalamu alayya yauma wulidtu, na amani juu yangu siku ya kuzaliwa. Wa yauma amutu, na siku ya kufa. Wa yauma ubathu hayya, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Kwa hivyo tukichukua sifa hizi tisa, badala ya kusoma kama hadithi tu ya watu wa kale iliyopita, tukazifanyia kazi, zitatufaa, zitakuwa sababu ya siku kupata radhi za Mwenyezi Mungu na kubema kuweka maisha yetu yakae katika utaratibu wa sawasawa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuishie hapa, tutaendelea mbele. Mungu anaelezea kutofautiana kwa Manasara kuhusu jambo la Nabii Isa. Sasa baada ya kuyaeleza haya ya namna gani Nabii Isa mpaka anakuja ulimwenguni, aya ya 34 tutakayoanza nayo kesho, anasema dhalika Isa ibn Maryam, huyo na hiyo tulivyoeleza kwa Isa bin Maryam ndio ukweli wenyewe, qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun. Hayo ndio kauli, yani hayo ndio maneno ya kweli ambayo wao ndani yake wanakhtilafiana, wanatofautiana. Kama kuna maswali mawili matatu tuweze kuyajibu, kisha tutoa kutokuwepo nikimeleka. ربنا تقبل منا أنت السميع العليم وتب علينا أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم الفاضي.
Thank you.